Ladies and gentlemen, karibu tena ili ni wapashe ile ambayo yametendeka. Mimi ni Mr. Eagle Ezra, nikope lako sikio. Mahakama imeweza kupiga breki serikali ya Bwana Ruto isije ikafunga kituo ama kampuni ya Standard Groups ambayo inamiliki KTN pamoja na vituo vingine kama vile KTN News, Berur FM, Spice FM pamoja na vituo vingine. Serikali ilikuwa inataka kufunga KTN kwa sababu ambazo kulingana na mimi mchambuzi wa kisiasa nitakueleza, lakini kulingana na serikali inasema kwamba Standard Group ilikuwa imekwepa kulipa ushuru. Vilevile ikumbukwe kwamba serikali ambayo inadai kwamba Standard Group hawakukuwa wanalipa ushuru, serikali hiyo iko na deni la Standard Group la shilingi bilioni 1.2. So katika barua ambayo iliweza kutolewa mnamo tarehe 16 Aprili mwaka 2025, mahakama ya Tribunal Appeals Chairperson Rosemary Kuria certified Standard Group's application as urgent and granted a stay of the revocations of their license notices pending an inter-parties hearing. Unajua, Communication Authority ambayo inasimamia vyombo vya habari kote nchini ilikuwa imetuma barua kuelekea kwa kampuni ya Standard Group kwamba wataifunga wakati wowote kuanzia sasa hivi. Standard Group wakakimbia mahakamani, wakaelezea mahakama kitu ambacho kinafanya serikali kutaka kuifunga. Mahakama ikawasikiliza kwa haraka sana na ikapeana kitu ambacho kinaitwa stay order, maamuzi ya dharura kusimamisha serikali isije ikafunga kituo hicho cha Standard Groups. Unajua serikali imekuwa ikitarget sana Standard Groups kutokana na magazeti, kutokana na mambo ambayo wanayafanya ambayo hayapendezi serikali. So kulingana na Communication Authority walikuwa wanataka kutupilia mbali licenses za Spice FM, KTN News, KTN, Berur FM, Radio Maisha pamoja na KTN Burudani. In short, walikuwa wanataka kufunga kampuni nzima ya Standard Group. So kulingana na serikali walikuwa wanataka kufunga kabisa kituo hicho cha Standard Groups Aprili 17. Leo hii tarehe 17 saa 6 ya usiku vituo vile vingefungwa completely. Lakini sasa kutokana na mahakama imeweza kuingilia kati hilo swala, wameweza kuokoa kituo cha KTN pamoja na kampuni zake. Kulingana na serikali wanadai Standard Group 48 million. The company accrued a debt of 48 million to the Communication Authority in license fees. Unasikia? Wanadaiwa kampuni ya Standard Media ama ukipenda Standard Group wanadaiwa 48 million. Lakini unajua kabla hamjaweza kufungiwa, there is a window ambayo mnapewa muweza kujieleza. In a sharp twist of irony, the state itself owes the media Standard Group House a 1.2 billion in unpaid advertising fees accumulated by the government ministries, agencies and the county governments. Serikali inadai Standard Group 48 million, lakini Standard Group nayo inadai serikali 1.2 billion. Between 48 million and 1.2 billion ni gani nyingi?
Sasa kama serikali inadai Standard Group 48 million na Standard Group inadai serikali 1.2 billion. Sasa serikali si ilipe hizi pesa zao ambazo ni 1.2 billion, ilipe hizi deni kuelekea kwa KTN ili KTN wapate pesa za kulipa serikali. You know, it's irony. Eh? Ni kana kwamba sasa tuseme mimi Mr. Eagle Ezra nimeajiriwa na kampuni fulani. So unaniona? Hiyo kampuni hainilipi mshahara, lakini mimi wanadai. Sasa mimi nitatoa wapi pesa za kuwalipa kipindi ambapo wao hawajaweza kunilipa mshahara? That is what the government is claiming as the reason as to why they want to shut down the Standard Group license. KTN wao ama ukipenda Standard Group wanasema kwamba walikuwa wamejieleza jinsi ya kulipa hayo madeni ya serikali. Mfano, under the repayment agreement, the company committed to a monthly pay out plan where Standard Group deposited 10 million out of 48 in December 2024. So unasikia wamebakisha ngapi? 38 million. Followed by 4 million in January, imebaki 34 ambayo wanadaiwa. And another 4 million in February, demonstrating its commitment to clearing the debt. Unasikia zilikuwa zimebaki 34, si ndio? Tena February wakalipa 4. So serikali inadai Standard Group 30 million, lakini hiyo serikali iko na 1.2 billion deni la Standard Group. This is irony. Hichi ni kinaya. Na mnajua hii si mara ya kwanza serikali inataka kufunga kituo hichi cha Standard Group pamoja na KTN. Mimi kama mwanahabari ninakumbuka vizuri kipindi cha maandamano ya Gen Z, vituo vyote viliweza kutishiwa, Citizen ikatishiwa, NTV katishiwa, TV47 wakatishiwa, wasije wakaonyesha maandamano ya vijana wa Gen Z na wakaacha. Lakini KTN wakaendelea kuonyeshana maendeleo, yani maandamano, kitu ambacho kiliweza kufanya serikali kutishia kufunga hicho kituo.
KTN News. Now, in the wake of our detailed coverage of the ongoing protest against the Finance Bill 2024 that has been organized by Gen Z protesters, we would like to inform our viewers that we have received threats from authorities of intention to shut us down. We would like to inform the public of our commitment to defend the public interest, and we shall not be cowed by any threats. Just to let you know that in the wake of our detailed coverage of the ongoing protest against the Finance Bill 2024 that has been organized by Gen Z protesters, we would like to inform our viewers that we have received threats from authorities of intention to shut us down.
Tena mara ya pili sasa hivi serikali inataka kufunga hicho kituo. Kwa nini? Kulingana na msimamizi wa Standard Group anasema kwamba we are not going to back down. We are not going to report things that are not the reality just to make some people happy. We have audiences and we have the responsibility as media house to hold the mirror to the society. And that is what we are doing. We completely stand firm with our audience and we tell them that KTN is here, is their destination for news and information. Unasikia KTN yote imeweza kusema kwamba wao hawaendi kutishwa, watasonga mbele na kuendelea kuripoti yale mambo ambayo yanaendelea katika taifa letu la Kenya. So in short, wao wamesema kwamba hawaendi kutishwa. Lakini ladies and gentlemen, in politics they do say that nothing happens out of a mere coincidence. Everything in politics is well planned, well scripted to achieve a specific objective.
What are the reasons as to why serikali inataka kufunga kituo cha KTN? Number one, it is because KTN and the Standard Group is giving Rigathi Gachagua an audience. That is what you have to know. KTN na Standard Group wanampea Rigathi Gachagua audience pamoja na platform kupiga serikali msasa. According to the reliable sources ambazo niko nazo, serikali imekwisha kataza vituo kama vile Nation Media, vituo kama vile Royal Media pamoja na vituo vingine visimpee Rigathi Gachagua nafasi kupiga serikali msasa. And that is the reason as to why tangia Rigathi Gachagua alipoweza kuondolewa mamlakani, haujawahi ona Citizen wakimpea platform aweze kupiga serikali msasa. Haujawahi ona NTV hivi karibuni wakimpea Rigathi Gachagua nafasi kujieleza. Lakini kituo ambacho kimekuwa kikimpea Rigathi Gachagua audience na platform kupiga serikali msasa ni KTN, Standard Group. Na hivi karibuni mliweza kuona Gachagua baada ya William Ruto kutembea eneo la Mlima Kenya, Gachagua aliweza kupata platform katika kituo cha KTN, akaweza kulima serikali, akasema kwamba serikali iliweza kuwapea watu wa Mlima Kenya pesa waweza kufika kwenye mikutano. Haya, serikali iliweza kuwanunua wananchi wa Mlima Kenya. Hakuna maendeleo ambayo serikali iliweza kupeleka upande wa Mlima Kenya pamoja na mambo mengine. Vile vile Gachagua akaweza kusema kwamba vile vita ambavyo vinaendelea upande wa Sudan, the chief instigator ni William Ruto, yeye ndiye anapiganisha mataifa ya Sudan. So kitu kile kikaweza kuuma serikali kwamba okay, KTN ndio inapeana nafasi tuendelee kulimwa, Citizen and TV wameacha. So what we are going to do is to threaten you by revoking your license because you are giving Rigathi Gachagua platform kuweza kudecampaign hii serikali. I think mnaelewa mpaka hapo. Number two, it is because of Standard Group's criticism against the government. Kama nyinyi ni wapenzi wa somaji wa magazeti ya The Standard, mnaweza mkaniambia kwamba The Standard inaripoti kila kitu ambacho kinaendelea katika taifa letu la Kenya bila ya kuficha. Lakini kutokana na kwamba ile jinsi ambavyo KTN wanaripoti, serikali haihisi vizuri. Unapata kwamba serikali inasema kwamba Ogolla aliweza kukufa kutokana na kwamba injini ya ndege iliweza kufeli kufanya kazi, lakini unapata kwamba KTN wao wanasema kwamba kuna vitu ambavyo vimeweza kufichwa. Jana niliweza kuona wameweza kuandika kwamba flying coffins, flying caskets, wakaeleza kwamba jinsi ambavyo ndege hizi hazifanyiwi service, pesa za kufanyia ndege service zimepotea, zimekulwa, zinawaangusha viongozi na kuwachoma. Those are the reasons as to why Standard Media Group serikali inataka kuifunga because ya kuripoti jinsi ambavyo mambo yalivyo, na serikali haitaki hivyo, haitaki hivyo. Tumekuwa tukiona Standard Media Group wanaeleza kwamba serikali kipindi cha kampeni waliweza kuambia wananchi hivi, waliweza kuambia wananchi hivi, sasa hivi haya ndio wanayafanya. Serikali haitaki hivyo, wanataka mtu ambaye anaripoti ukora na anaimba kwaya ya serikali. Lakini National Media, okay, lakini Standard Media Group wamesema kwamba hawaendi kuacha hayo mambo. Sijui wazo lako ni lipi? See you in the next video. God bless you, God bless Kenya. Asanteni sana.